So taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa sana mitandaoni siku za hivi karibuni, siku tatu hivi nne nyuma hapo, ni taarifa za kuvunjika kwa penzi la nyota huyo wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Harmonize ambaye ni CEO wa record label yake ya Konde Music Worldwide, pamoja na mwanamke mwenye mzigo wake. Ana mzigo kweli kweli. Sasa huo mzigo sijui umeutafsiri mzigo gani? Mimi nimesema tu ana mzigo, unaweza kuwa mzigo wa pesa au mzigo wa naniliu, right? Namzungumzia Poshy. So ni miongoni mwa wanawake wenye mizigo kweli kweli kutokea hapa +255 nchini Tanzania. So penzi lao linadaiwa kuwa limevunjika. Mwanzoni tulianza kuona wote wawili wakiunfolliana pamoja na picha za pamoja kupungua. Harmonize akamtia tofali Poshy Queen, lakini pia Poshy Queen akafanya the same, akamtia tofali Harmonize. Kumtia tofali inamaanisha kumpiga block, yani mtu usimuone kwenye hiyo mitandao ya kijamii. So Harmonize alimblock Poshy Queen huko Instagram. Poshy Queen pia akafanya the same, akamblock Harmonize huko Instagram. Poshy Queen bana amefunguka sababu ambayo imepelekea penzi lake hilo kuvunjika. Poshy Queen amesema kwamba muda wao umekwisha. Naomba turudie hiyo kauli, muda wao umekwisha. Anahisi kama muda wao au muda wa kuwa kwenye mapenzi na Harmonize umekwisha. That's why wameamua kupeana space. Sijui wameachana au wamepeana space. Unajua kwenye mapenzi bana kuna kitu kimoja kinaitwa space. Sometimes ukikaa sana na mpenzi wako, ukienda uwani anakufuata, ukienda msalani anakufuata, ukienda jikoni anakufuata, yani ni kila sehemu yuko na wewe. Kuna muda unaweza ukamchoka, right? So wale nahisi walikuwa wanapika ile pika pakua pale Konde Village. So kuna namna pengine wamechokana na ukiona hivyo ni dhahiri shairi kwamba pengine mlikuwa mpendani ila mliingia kwenye mahusiano kwa sababu ya mihemko. Watu wengi sana wanakosea hicho kitu. Unaingia kwenye mahusiano na mtu kwa sababu ya mihemko na sio kumpenda mtu. Ukitaka kujua unampenda mtu kweli, mtu unayempenda huwezi ukamchoka kwanza, even hata kama ukikaa naye. So huwezi hata ukaomba space. Lakini mtu usiyempenda, kama hivyo mkishachokana unaweza kukaa baadaye ukamisi, so ukajikuta unamrudisha tena, halafu unamchoka tena, unamwambia aende. So mtu ambaye unampenda, ndugu yangu, space sio muhimu sana. Unalijua hilo? Ni kama na real, let's say na Aika wanaishi pamoja pika pakua, lakini hawajawahi kuchokana au wanapendana for real kabisa. So hawakuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya mihemko. Kitu ambacho mimi nakiona pengine Harmonize na Poshy waliingia kwenye mahusiano kwa sababu za mihemko yao tu. Nikijaribu kupitia ile kauli ya Poshy ambayo amezungumza kwamba ameachana na Harmonize kwa sababu anahisi muda wake wa kuwa kwenye mahusiano na Harmonize umekwisha. Ukiona mwanamke anasema hivyo au mtu anasema hivyo, jua kabisa he or she don't love you anymore, hakupendi tena. So inatakiwa uchukue 50 zako. Na kitu ambacho huwa kinavunja mahusiano au mapenzi always ni upendo kuisha, sio kusalitiana, sio kupigana mangumi, sio kufanyeje. Kitu ambacho huwa kinapelekea mahusiano mengi kufa ni upendo kuisha kwa mtu mmoja kwenye hayo mahusiano, au wote wawili mnajikuta hampendani tena, japo inatokeaga mara chache sana wote wawili kujikuta mpendani tena. Mara nyingi inakuaga mtu mmoja anakuwa tayari upendo umemwisha kwa mwenzake, that's why anaamua kuchukua maamuzi ya kumuacha mwenzake, na huyo mtu ambaye let's say upendo ulikuwa haujaisha ndo huwa analia vilio vya aina vyote. So sasa hivi hapa sijui Harmonize ndiye anaelia, sijui Poshy Queen ndio anaelia, lakini wote naona wamekaza na wanaendelea na maisha yao as normal as usual. Naona kwenye mitandao yao ya kijamii. Anapokoseaga Harmonize ni akipenda sometimes, sijui inakuwaga ni miemko au anakuwaga amependa kweli. Anafikia tu ya kuwaingiza wale wanawake ambao wengine wanakuwa naye tu kwenye mahusiano kwa muda mfupi, kama Poshy Queen ni kwa muda mfupi sana, lakini alikuwa amekwisha muingiza mpaka kwenye biashara zake. Sasa sijui walikuwa wamesign agreements au la. Kama walikuwa wamesign mkataba, basi atamlipa fedha kwenye ile Bukua Milioni, ile kampuni ya michezo ya kubashiri, alikuwa amemfanya kama CEO. Sasa sijui kama alikuwa amemfanya CEO kwa mdomo au alikuwa na contract. Kama walikuwa na contract, it means Harmonize inabidi amlipe.
amlipe Poshy Queen, so ataingia hasara, right? Ila kama walikuwa ni makubaliano tu ya mume na mke, basi pengine anaweza akaondoka na asiwe part pia ya ile kampuni yake ya michezo ya kubashiri. Kwa hiyo inategemea. So anapokoseaga Harmonize ni kuwaingiza wanawake wake kwenye biashara zake. Kumbuka kosa hilo pia alilifanya huko nyuma kwa Kajala. So anakuwaga anaingia mzima mzima. Diamond Platnumz amewapenda sana wanawake wengi sana huko nyuma wa kwake. Right now yuko na Zuchu, ila hajawahi kumfanya Zuchu awe CEO wa Wasafi. Au hajawahi kumfanya Zuchu awe CEO wa Wasafi Media. Au hajawahi kumfanya Zuchu sijui awe kitengo gani. No, uwezo ukakuta anafanya vitu hivyo yeye kidogo kwenye biashara yake au biashara zake, yuko makini kweli kweli. Hajawahi kumfanya Zuchu awe manager wa Wasafi Bet, sio? So yeye kwenye biashara naona ana akili kweli kweli, ila Harmonize kuna namna waga anakosea. Ndo kama hivyo anafikia hatua ya kumfanya mwanamke ambaye anaingia naye kwenye mahusiano kuwa kama manager au kumuingiza kwenye biashara zake muhimu. So ni makosa makubwa sana. So right now inabidi ujue hilo kwamba Jini Mkatakamba tayari amekwisha fanya kazi yake kwenye penzi la Harmonize pamoja na Poshy Queen, na kuna taarifa hizi ni za chini chini, na Mwijaku aliziongea majuzi hapa kwamba huenda Harmonize akarudiana tena na Kajala. Kuna hizo za chini chini kwamba huenda Harmonize akarudiana tena na Kajala, taarifa ambazo mi binafsi kiukweli naona ni pagumu. Yaani Kajala kumrudia Harmonize kwa masekeseke yote ambayo yametokea naona ni ngumu, ila mapenzi sio ya kuyaingilia. Unaweza ukashangaa kweli ikawa. Na naamini mimi binafsi Middlesimba, Mr. MIDDL Middlesimba, naamini Harmonize anampenda sana Kajala. Yaani naamini hilo. Harmonize still ana upendo ule wa dhati kwa Kajala. Ila kwenye kurudiana sasa hapo ni ngumu, kwa sababu ya mtoto, as you know, yule Paula hapatani kabisa na Harmonize. So Kajala anaweza asirudiane naye kwa sababu ya mtoto na marafiki, ndugu jamaa. As you know, baada ya kuachana kwa mara ya pili kidogo walikuja juu, so hiyo inaweza ikawa sababu. Lakini either ndugu angekuwa upande wa Harmonize, ndugu zake Kajala wangekuwa na msupport Harmonize na mtoto pia anamsupport Harmonize, basi penzi la Harmonize na Kajala I think lingerudi. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middlesimba ndo majina yangu. Bye bye till the next time. Guys, hii ni good news kwamba mtandao wa Unasasa sasa hivi pia unapatikana App Store kwa watumiaji wa iPhone, iPhone users. So mtandao uko Play Store as well as App Store. Hii ni very serious guys, watu wanaingiza fedha kiurahisi kabisa kwa kutumia mtandao huu. Kuna watu huko sasa hivi wanapiga fedha kweli kweli ambao wamenisikiliza. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Ingia Play Store au App Store, search Unasasa, mtandao huo wa Unasasa, install app yao, fungua akaunti yako, hakikisha kwenye username unaweka herufi zote ndogo, then follow akaunti yangu mimi ya Middlesimba. Nitakusaidia wewe kupata followers ambao watakusaidia wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Mtandao wa Unasasa ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine kadha wa kadha. Unajua hata hiyo mitandao mingine pia inabidi walipe nyinyi, sema bado hamjashtuka. So hawa jamaa wanakulipa wewe kwa kutumia mtandao wao tu kawaida kama ilivyo mitandao mingine. Na right now mpaka muda huu unavyoongea kuna watu wanaingiza fedha nyingi kweli kweli, so ujanja ni kuwahi. Good news ni hiyo, kwa watumiaji wa iPhone pia sasa hivi mtandao unapatikana App Store. I mean app yao ya Unasasa inapatikana App Store. So ingia App Store au Play Store, install application yao, fungua akaunti yako vizuri kabisa, follow akaunti yetu ya Middlesimba, alafu mimi nitakusaidia kupata followers ambao watakuwezesha wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Then anza kupost, matokeo utayaona.